Kata pua uunge wajihi, ndugu yangu, wasemavyo wahenga. Karibuni sana katika darasa yetu ya leo. Tunaenda kujifunza VITATE katika lugha ya Kiswahili. VITATE ni maneno ambayo hukaribiana kimatamshi bali huwa na maana tofauti. Wakati mwingine watu hupata shida kutamka maneno haya kwa sababu ya athari ya lugha ya mama. Baadhi ya VITATE katika lugha hii ni kura na kula. Kula ni ile hali ya kutia mlo mdomoni unapohisi njaa, ilhali kura ina maana ya kuchagua kiongozi katika eneo fulani kwa njia ya kidemokrasia apate kuwaongoza wengine. Baadhi ya watu huchanganya maneno haya, anataka kusema kuhusu kula chakula ila anasema nilikula chakula. Basi tutazame matatizo hayo. Mfano wa pili ni vaa na faa. Vaa ni neno linaloashiria hali ya kupachika nguo mwilini ili kuficha uchi wa mtu, ilhali faa ni neno ambalo linaashiria umuhimu wa kitu fulani. Mfano katika sentensi, mtoto mchanga anafaa kutunzwa vyema ili kuepuka maradhi. Unapotaka kusema vaa ya kuvaa au kupachika nguo mwilini, ujue ya kwamba neno silabi v ni sauti guna, ina msisitizo, inatoa sauti, kuna ngurumo fulani unapoitamka. Na faa ni sauti isoguna, haina msisitizo wowote. Mfano wa tatu ni papa na baba. Papa ni aina ya samaki mkubwa wa majini na huliwa, naye pia hula watu. Baba naye ni mzazi wa kiume wa mtu fulani, wa yeyote yule. Ninapokamilisha nitawaacha na methali kama kawaida. Methali yetu ya leo ni katapua uunge wajihi. Methali hii ina maana kuwa ili kunawiri au kuendelea katika kitu fulani, lazima utoe kitu ulicho nacho kwa madhumuni ya kufidia jambo fulani liende sawa. Shida yetu sisi katika karne ya sasa, watu wengi hawapo hivi. Wao wakishapanda hawapendi wengine pia wapande. Tusiwe watu wa sampli hii, ila tuwe watu ambao tuko radhi au tuko tayari kuwasaidia wengine kuendelea. Tukutane katika mafunzo yetu ya siku ifuatayo, na iwapo hujabofya kidude kile ili uweze kupata mafunzo mengine, tafadhali kibofya, press the notification button. Kwa majina ni Aduro Weline. Asanteni.